Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa, nipo Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa kibali hiki siku ya leo kufikisha ujumbe huu unaopaswa kufikia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ufupi, leo kuna maono ambayo ninapaswa kuyawasilisha kwa wanadamu wapaswe kujua na kuwa na tahadhari na mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maono, maono ya ndotoni. Niliona niko polini. Bwana Yesu asifiwe sana. Polini, lakini nimepanda kwenye mti mrefu sana nikitizama kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza nilichoona, teknolojia imeenea kwa kasi sana. Nilikuwa polini, hilo poli nalikumbuka, ni poli la nyumbani Mwanza kule nilikozaliwa. Ni sehemu ambayo ukiona kuna maendeleo Tanzania hii, ujue hapa Tanzania tuko kama Ulaya kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Teknolojia inazagaa sana, imefika mpaka sehemu ambayo sio rahisi kufikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Teknolojia imefika mpaka maeneo ambayo sio rahisi kufikika teknolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba mpenzi mtazamaji, ndugu katika Kristo unayesikia ujumbe huu, usikilize kwa makini sana na utafakari kwa makini sana. Teknolojia imefika sehemu ambayo ilikuwa sio rahisi kufikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulikuwa kunawekwa mifumo ya umeme kila mahali, lakini ni polini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeme, kukawa na mwangaza, umeme, yani wanaweka mifumo ya umeme, wanaweka nguzo nini, wanaandaa mifumo ya umeme polini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaona mwanamke Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke akifanya mapenzi hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya mapenzi alikuwa anafanya peke yake pasipo mwanaume, na maanisha kujichua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anafanya peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya maono haya? Maono haya ni maono ya siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, teknolojia watu wanaipokea kwa amani, kwa furaha sana. Lakini teknolojia ina ajenda ya uharibifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina ajenda ya uharibifu ndani yake. Teknolojia ina ajenda ya uharibifu. Ndani ya ajenda ya uharibifu nilipatwa kuambiwa kuwa kinachoathirika sana na teknolojia, ardhi ni mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema ardhi inaathirika vipi na teknolojia? Nilipokuwa nikitafakari hii ndoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilipata kupewa tafakari. Ambao waga wanasikia sauti ya Bwana wanaweza kunielewa ninachoongea. Nikaambiwa kuwa Ardhi inanajisika. Ardhi inanajisika. Kuna muda ardhi hii mtapanda mbegu na hazitatoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtapanda mazao na hayatatoa matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ardhi mnainajisi kwa teknolojia. Sasa hivi kuna mbegu ambazo zinapandwa, mbegu hizo ukivuna hiyo mbegu ya mmea wowote ulioupanda, iwe mahindi iwe mpunga, hauwezi ukaurudisha shambani na kuupanda tena. Hiyo sio uasili wa mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu yoyote ambayo ni asilia ikivunwa inaweza ikarudi shambani yenyewe. Sasa hizi mbegu mnaporuhusu kuzipanda, mnaona kuwa zinaleta matokeo chanya kwa haraka zaidi, lakini mnainajisi ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda ardhi haitatoa kitu ambacho mnahitaji nyie itoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi haitatoa mazao ambayo mnahitaji yatoke. Na hili ni janga la kupanda mbegu ambazo haziwezi kurudishwa tena shambani. Hii hali inawapeleka kwenda kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ajenda za kuja kusimamisha ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Teknolojia, haki sawa. Haki sawa wanawake wanaifurahia sana. Lakini hii ni ajenda ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda wanaume watakata tamaa na wanawake, na ndicho shetani anachokifanya. Mwanaume akate tamaa na mwanamke na mwanamke akate tamaa na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja atataka kujiridhisha peke yake kinyume na neno la Mungu. Maana maandiko amesema tamaa yako itakuwa kwa mkeo na mke wako tamaa yake itakuwa kwako. Lakini hii itakuwa tofauti. Watu watakuwa na tamaa ya wao kwa wao. Na maanisha wewe peke yako. Mwanaume hatahitaji mwanamke na mwanamke hatahitaji mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanaume hatahitaji mwanamke na mwanamke hatahitaji mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa dunia itakuwa imeshafikia kwenye hatari mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa imefikia sehemu mbaya sana. Maana hivi vitendo vitakuwa vinafanyika hadharani. Hivi vitendo vitakuwa vinafanyika hadharani, mbele yako, mbele ya umati, mbele ya watu. Na hii swala halitakuwa na kufumbiwa macho kwa sababu halitakuwa na kuchukuliwa hatua kwa sababu kuna haki za binadamu. Na mtu anayefanya hicho kitu hakuzuru chochote wewe, anafanya kwa manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sasa hivi unavyoona swala la ushoga inavyopiganiwa kelele kuwa shoga apate haki, watapata haki hiyo. Kwamba ni hisia zake mwenyewe, anafanya mwenyewe, itakuwa ni kama maonyesho, lakini wengi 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 watafanya kitu kama hicho. Itakuwa sio kwa kujificha tena, ngono itakuwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadharani watu wataangalia, kila mtu ataona. Maana huyo mwanamke niliyemuona alikuwa anafanya hicho kitendo hadharani na watu wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa anafanya peke yake bila mwanaume. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa ninashauri usipomkiri Kristo leo na kubadili mienendo ya maisha yako na kukubali kuongozwa naye kuwa yeye ndo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akaongoza maisha yako, hatari kubwa inakuja kwako na kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari kubwa inakuja kwako na kwenye familia yako. Unaweza usiwe wewe, akawa mwanao, mjukuu wako, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usipotengeneza msingi ambayo uko imara, msingi wako ukajenga kwenye mchanga, hatari kubwa inafuata kwenye familia yako. Hatari kubwa itaikumba familia yako. Zoruba itatapeperusha kila kitu cha nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo muda hutakuwa na muda wa kurekebisha chochote, maana tayari utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari utakuwa umechelewa. Badilika leo, mkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili ujiepushe na mitego ya shetani. Ujiepushe na mbinu za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri watakaoonekana kuwa wameipoteza nafsi yao, mbali watakuwa wameiokoa. Lakini atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Mungu awabariki sana.